Tukiachana hayo ni kwamba maelfu ya wakazi katika ardhi ya Ngariama Kusini katika eneo bunge la Mwea, kaunti ya Kirinyaga wameratibiwa kupewa hati za umiliki huku Wizara ya Ardhi ikianzisha mchakato wa uratibu. Hii inafuatia amri ya mahakama kutatua migogoro ya mashamba iliyotikisa eneo hilo kwa zaidi ya miongo mitatu kwa migogoro ya umiliki.
Kufuatia agizo la mahakama lililotolewa katika mahakama ya ardhi na mazingira kule Kerugoya kuelekeza suluhu ya migogoro ya ardhi katika eneo hilo kwa miongo kadhaa sasa, Wizara ya Ardhi imeanza mchakato wa kutambua ardhi inayomilikiwa na hati ya umiliki kupeanwa baadaye katika eneo bunge la Mwea.
Mnakuja kuangalia mipaka ama kugawa tena? Kwa sababu tayari kila mtu hapa anajua shamba yake na kila mtu amejenga mahali alionyeshwa mipaka ya shamba yake. Naomba tu utuelezee hapo, mnakuja kujua mipaka ama mnakuja kugawa? Kwa sababu kila mtu hapa ako kwa shamba yake. Kama mimi nimejenga na nimekita mizizi na ninaitwa siondoki. Sasa tuambie vizuri ndio tukukaribishe. Bure ukituambia unakuja kugawa, ndugu yangu, mkubwa wangu, mheshimiwa, hatutakubali.
Ni kwamba tulikuwa hapa na sisi Gachobe na wakachukua makaratasi yetu wakiwa na Geo acres wakaenda nayo ili tupewe title deed. Sasa pia Gachobe amesimama hapa na kusema wanakuja kurudia mashamba. Hii shamba yote ya South Ngariama iligawanywa, na sidhani kama kuna mtu atatoka mahali alipogawiwa asongee mtu ingine.
Kamishna wa kaunti ya Kirinyaga Moses Ivuto na mjumbe wa halmashauri kuu ya kaunti ya ardhi Kasisi Samuel Kanjobe wakati wa kongamano la kuwashirikisha wananchi katika gumzo la ardhi ambapo wakazi hao wamekuwa wakipata uhamasisho. Maafisa wa Wizara ya Ardhi ambao watahusika katika mchakato mzima walikuwa katika eneo hilo kufahamiana na wakazi, huku wakitarajiwa kuanza mchakato huo tayari kwa utoaji wa hati miliki.
Tuji kupeana mashamba. Unanisikiza vizuri? Siji kupeana mashamba na hakuna shamba nimeweka kwa mfuko. Kunalo mnaona? Nakuja kuandikisha mashamba. Tunaelewana hapo? Nakuja kufanya nini? Kukuandikia lile shamba lako ili nikupatie karatasi, shika, enda uchukue title.
Na najua ya kwamba sio haki eti mtu analala ama amejenga mahali alafu kisha miaka inakuja akuja ambiwe ya kwamba hufai kuwa hapa, ama watoto wake waambiwe haufai kuwa hapa. Na mimi niko hapa kutetea haki zenu, maanake ndio maana mlinichagua. Na nasema ya kwamba sikuchaguliwa ili watu wakiumizwa hapa mimi ninyamaze.
Utawala wa eneo hili umetoa wito kwa wakazi kuunga mkono mpango huu, kwani waliahidi kusimamia mchakato huo kwa njia ya haki na uwazi.
Kila mtu anaonyesha kwake, na hiyo kijiji itachagua wale watu watafanya nini, wanakuongoza. Kama una shamba pale, utachaguliwa na nani? Tumemaliza. Wakati kazi itaanza, kila mtu atasimama kwa shamba yake, na wale watu wako pale wataweza kuchagua wale watu wao watawaongoza ambao wako na mashamba wapi? Hapa. Tuko pamoja? Hiyo ndio nataka niwaeleze, na tuweke amani tafadhalini. Tuko pamoja? Unajua tunasemanga, huwa tunasema kwamba ni vizuri ukae na amani ukule au mchanga kabla ukule wewe. Tuko pamoja? Si mwishowe kila mtu anakula na mchanga. Na itakuwa makosa kama tutaweza kuzozana kwa miaka na miaka nenda rudi, wengine wanaenda wanakuliwa na ule mchanga, wanaacha wengine wakipambana na. Na waomba this time round tuweze kusikizana, tukue kitu moja, tuhakikishe kwamba tumekula huu mchanga kwanza kabla ule sisi. Tuko pamoja?
Mwakilishi wa wanawake wa eneo hili aliyehudhuria amewakumbusha wakazi wa Mwea kwamba serikali ya kaunti haina nia nyingine isipokuwa kuhakikisha kwamba swala la ardhi limetatuliwa kabisa.
Kama kumekuwa na matatizo ya title deed, na mimi nasema ya kwamba watu wa South Ngariama ni watu ambao walichagua serikali ya William Samoei Ruto. Na mimi kama kiongozi hapa wa county sina interest yoyote kwa property hapa South Ngariama. Hakuna mtu wa familia yetu hata ana shamba hapa South Ngariama.
Kwa hivyo mimi nataka haki ipatikane ili watu wa South Ngariama waweze kupata title deed zao.
Nikiripotia runinga ya Ebru, mimi ni Ode Francis.
Mareta.